Ya, hapa sasa nahitaji niwaelekeze jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia akaunti yako ya EagleCash. Okay, ukishapata akaunti yako imefunguka, so jinsi ya kuitumia ni kwamba unaona hii account ndio mfumo wa EagleCash. Kwa hiyo unakuja hapa juu kuna hii alama ya mshale, kwa hiyo utagusa kwenye huu mshale, utakuja hii sehemu imeandikwa karibu video, utaangalia video mwanzo mpaka mwisho. Lakini hapa juu huwa kuna kitu kimoja hapa kwenye dashboard. Kwenye dashboard yako huku unaona kama hapa kuna sehemu huwa kuna maelekezo, maelekezo yanakuja yanakaa hapa, tunaita notification. Hapa kuna maandishi ambayo utakuwa unayakuta. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda wamekwambia leo ni siku ya kuangalia video au siku ya kujibu maswali. Hapa huwa inabadilika kile inavyofika saa 7 mchana. Kuanzia leo kila inapofika saa 7 mchana utakuwa unaingia hapa kwenye akaunti yako, utakuta wamekwambia labda kuna kipengele gani. Kama wamekwambia labda leo ni kuangalia video, unakuja hapa kama kawa, unagusa kwenye huu mshale, unakuja hapa sasa ndo unaanza kuona. Kama umekwambia leo labda ni Facebook video utakuta hapa, kama ni TikTok video utaikuta hapa, kama ni YouTube video utaikuta hapa, kama ni siku ya kujibu maswali utayakuta hapa. Okay, hicho ndio kitu cha muhimu. Alafu kitu kingine, jinsi ya kufanya akaunti yako iwe kama application. Unakuja hapa juu, lakini hiyo inabidi uwe na app ya Chrome. Hakikisha kwanza unatumia Chrome. Kama una app ya Chrome kwenye simu yako, itakuwa rahisi sana kuweza kufanya akaunti yako iwe kama application. Kwa hiyo utakuja kwenye akaunti yako hapa juu kuna hizi dot tatu. Huku juu kuna hizi dot tatu. Sawa, unagusa kwenye dot tatu, utakuja kwenye sehemu imeandikwa add to home screen, utagusa neno add, uta add, sawa? Unaweza uka add kwenye home screen au ka install ikakaa kwenye home screen yako. Kwa ukija kwenye home screen yako huku utakuta kuna application ya EagleCash ambayo imejitengeneza. Kwa hiyo utakuwa unaifanya unatumia kuingilia kwenye akaunti yako. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa kwenye add to home screen uka install hii app uka add itakaa kwenye home screen yako huku. Kwa hiyo ukiwa unataka kulogin unakuja kwa home screen yako utakuta kuna application ya EagleCash imejitengeneza, kwa ndio utakuwa unatumia kuingilia. Okay, kipengele kingine ni jinsi ya kushare link yako kwa watu wengine. Unakuja hapa chini kabisa huku kuna hii sehemu imeandikwa EagleCash. Kwa hiyo ukiklik hapo unakuwa umecopy link na icopy, alafu unaweza ukaenda WhatsApp kwa mtu yote ambaye unahitaji kumtumia link yako. Labda tuseme labda mimi nataka nimtumie labda huyu hapa link. Kwa hiyo nitakuja hapa nitakandamiza kama hivi, nitakuwa nimeweza kushare naye link yangu. Kwa hivyo ndivyo tunavyofanya kutumia akaunti ya EagleCash Technology.